Sifa. Nataka tuseme kwa habari ya kanisa la Yesu Kristo. Mwenye kanisa ni Yesu Kristo. Kanisa ni nani basi? Kama mwenye kanisa ni Yesu, kanisa ni nani? Kanisa ni mtu mmoja aliyemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anaishi kwa mapenzi ya Mungu, anaishi kwa kumtumainia Mungu. Huyo ni kanisa. Kwa nini Yesu ametajwa kwa habari ya kanisa? Ngoja nikwambie. Yesu analeta uhalali kwamba yale yaliyofanyika na manabii tangu mwanzo mpaka kitabu cha mwisho, anakubaliana kwamba kila nabii aliyesimama kwa ajili ya kazi ya Bwana, Yesu anakubali na anasema watu wajengwe katika msingi huo. Pili, akasema ya kwamba kipindi amekuja na hata kabla wako mitume waliomtangulia. Yuko mtume Yohana, si ndio? Mtume Yohana alitangulia kuitengeneza njia ya Kristo. Sasa anaonesha kwamba hata wakati wa mitume bado anasema pia ni msingi ambao unafaa Kristo ajengwe hapo. Yesu anakubaliana na msingi wa mitume, lakini anasema hawa wote, nabii na mtume, hawawezi kukamilika isipokuwa lazima wawe wamejengwa kwenye msingi ambao ni jiwe la pembeni. Jiwe la pembeni ni Yesu Kristo. Kwa dunia ilimkataa Yesu asiwe jiwe kuu la pembeni. Wanadamu wanamkataa Yesu asiwe jiwe kuu la pembeni, lakini amesema mimi ndiye mwenyewe, na mtu ambaye hatajengwa kwenye jiwe hili, huyo sio wa Baba. Yeyote ambaye huduma yoyote ya kiroho, mtu anamtaja Mungu, anamtaja Yesu, asipojengwa katika msingi wa jiwe ambaye ni neno, hiyo huduma ni feki. Sarakasi tu. Imani yako ulionayo haitimii bila Yesu Kristo. Nataka nikuoneshe umuhimu wa Yesu Kristo, kwamba yeye ndiyo wa kwanza alikuwako. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwako katika roho, baadaye amekuja kudhihirika kwa jinsi ya mwili. Aliuvaa mwili ili akina Tomaso awapunguzie maswali, ijapo Tomaso bado aliendelea kuwa na maswali, ila kuna wengine aliwapunguzia maswali. Natamani tuwe na kanisa linalomsikiliza Yesu. Haleluya. Natamani tuwe na kanisa linaloweka tumaini kwa Yesu. Unaweza ukaweka tumaini kwa vitu, huo ni msingi umejenga. Katika maisha unayoishi kuna msingi ambao ulijengwa. Umejengwa mahali, hayo maisha ulionayo ni kwamba kuna msingi umejengwa. Sasa mchana wa leo nataka nitambulishe msingi wa Yesu Kristo. Ikiwa mtu alijengwa katika msingi usio sawa, leo natamani ukajengwe kwa msingi ambao uko sawa. Haleluya. Inawezekana msingi wa ukoo wenu ni kulogana tu. Umejengwa katika chawi chawi. Umejengwa katika mazingira ya kishirikina shirikina. Huo ni msingi umejengewa. Utapambana lakini hautachomoka. Haleluya. Kama leo utakubali na kusema kwamba natamani nijengwe juu ya msingi huu, msingi wa Yesu Kristo, msingi wa neno, utakuwa imara sana, utakuwa hodari sana. Biblia inaniambia mwili wako ni hekalu la Mungu, Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Na kwa kuwa ni hekalu, maana yake umejengwa. Lakini umejengwa katika msingi upi? Umejengwa katika imani ipi? Umejengwa katika namna gani? Kama umejengwa katika Kristo utasimama. Ijapopita shida, ujapopitia magumu, utasimama. Maana umejengwa katika msingi ambao hautikisiki. Yawezekana umejenga hekalu kwa imani ya waganga wa kienyeji. Akikatiza mjusi, unatafuta, unaenda kwa fundi, una namba za mafundi, si ndio? Ukisimama na kutembea na Mungu utatenda yale makuu kupita dunia. Ninataka leo tupindue kila pando asilolipanda Baba, kila kazi ya ibilisi katika maisha yako, kwenye ukoo wenu. Kama walikufunga mahali, tunakata kamba, tunakuweka kwenye msingi wa jiwe kuu ambao ni Yesu Kristo, ili ukapate kuimarika. Ndiyo maana nahubiri injili hii ambayo ni ya kweli. Hakuna rehema baada ya kifo. Baada Unahukumiwa kwenda mahali ambako unastahili. Kuna watu wana injili za kudanganya ya kwamba marehemu amekufa tumwombee. Hakuna mawasiliano kati ya mtu aliyekufa, hakuna mawasiliano tena, hakuna badiliko lolote. Yesu pekee ndiye aliweza kufanya mawasiliano akiwa chini na alipoinuka pia. Ni Yesu pekee anaweza kufanya mawasiliano na hali yako. Haleluya. Natamani usimame hapo ulipo. Simama.